Ahlan wa sahlan wa marhaba, jambo na karibu mwanagenzi au mwanafunzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kwa ni kipindi ambacho kwacho bila shaka tuletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii, tasnia tamrini mwanagenzi lugha ya Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule wa mahadidi ja kitai cha mkanara kwangu mie mzima. Nashukuru Dayani kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Basi jinsi mjuavyo, kila kawama kila kaski, bila shaka tunaletea kipindi hiki kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa nini? Mtandao wa YouTube. Mtazamaji ambaye sasa hivi labda yanitazama, basi mtandao wa YouTube Kubasu Wanyonyi, au vile vile nini ukifanya nini, vile vile kando na mtandao wa YouTube mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama, basi ni kipindi ambacho kocha ukienda katika mtandao wa TikTok bila shaka utanipata kwa njia muktadha sana. Basi kimbia pale katika mtandao wa TikTok Mwalimu Kubasu na utanipata kwa njia muktadha. Baada ya kunipata mwanagenzi au yoyote yule atakayenitazama ama anayenitazama, basi we kazi yako ni kusarakua ama kusubscribe mtazamaji. Na kando na kusarakua mtazamaji au kusubscribe, vile vile unaweza ukapendekeza ama kulike, na pia usisahau kufanya nini, usisahau kufuatiliza ama kufollow. Na pia jua fika kuwa baada ya kufanya hayo yote, pia ni vyema ufanye nini, ni vyema pia ushirikishe na mwenzako ambaye huenda hana uelewa ama hana ufahamu wowote ule unaofanya nini kuhusiana na kipindi hiki cha Uhondo wa Fasihi, Lugha pamoja na Isimu Jamii. Bila shaka leo hii tutataka tuangazie tu uchambuzi kwayo wa lugha, na katika lugha hatuna budi kuangazia misamiati, na katika msamiati mtazamaji, tutakuwa tukiangazia msamiati wa jikoni. Tutataka tukimbie moja kwa moja kaditadi kule ama mle jikoni, jikonini mtazamaji, ili tuweze kuyafahamu mambo ambayo kwayo bila shaka yanafanya nini hupatikana, ama vifaa ambavyo kwavyo hupatikana mle jikonini ama kwenye nini ama mle kwenye jikoni mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kando na vyombo, bila shaka pia tutakuwa tukiangazia matendo ambayo kwayo yanatokea mle nini mle jikonini mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Natumai popote pale ulipo umekwisha jiandaa, una nini, una matini yako pamoja. Kando na matini pia labda una kalamu yako pale ambayo bila shaka utakuwa unafanya nini, utakuwa unayangazia ama utakuwa unayanakili chochote kile ambacho kwacho nitakuwa nikiwadokezea mtazamaji, ili kwamba utakapokuwa ukiyadurusu ama ukikidurusu kitabu chako ama nini ama ukiyadurusu matini yako, bila shaka mambo yatakuwa muktadha sana. Sitapoteza muda, nataka tuende moja kwa moja karitadi kwenye kipindi ambacho kwacho tunabudi kuangazia jikoni, na katika jikoni bila shaka tutaanza na matendo ambayo yanatokea mle ndani, na bila shaka pamoja na labda vifaa ambavyo kwavyo pia tutakuwa tukiviangazia mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Tunabudi kuanza na nini? Kuna kitu ambacho kwacho hufahamika kama jivu. Natumai kila mtu yajua jivu. Na bila shaka jivu ni nini? Najua tu wengi wenyu mnajua tu jivu tu, lakini sasa ukimsaili mtu aweze kutoa maelezo bana kinagaubaga kuhusiana na jivu, bila shaka huenda akafanya nini, huenda akashindwa. Basi majivu tu ni masalio, ni yale tu masalio ambayo kwayo ama ya masalio ya kuni au makaa baada ya kuchomwa. Masalio ya kuni, masalio ya kuni au makaa baada ya kuchomwa. Yale masalio ndiyo kwayo bila shaka tunaita jivu baada ya kuchomwa. Basi kando na jivu, bila shaka pia tuna kitu kingine ambacho kwacho pia hupatikana kwenye jikoni, ambacho kwacho huitwa ama hujulikana kama kijinga. Tafadhali ni kijinga, kijinga.
Kijinga pia waweza, kitu hicho pia unaweza ukakiita kinga, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini, yuanitazama na kunisikiliza. Basi hiki tu ni kipande kwacho cha kuni ambacho kwacho bila shaka kinawaka moto upande mmoja. Basi utasema fika ni kipande cha kuni kinachowaka moto upande mmoja. Kipande cha kuni, kipande cha kuni kinachowaka upande mmoja, mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama upande mmoja, upande mmoja. Na kitu hichi hiki bila shaka nimeweza kuwadokezea kuwa pia huitwa vipi? Pia huitwa kinga, pia huitwa kinga. Kinga au kijinga ni kile kipande kwacho cha kuni kinachowaka upande mmoja, huitwa kinga au kijinga. Kando na kinga au kijinga tuna nini? Tuna masalio fulani ambayo kwayo hufahamika kama nini? Kama bario. Tuna bario, na bila shaka masalio hayo pia unaweza ukayaita vipi? Kama na bario unaweza ukayaita vipi? Unaweza ukayaita mwiku, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Tuna bario. Kando na bario pia tunaweza tukakiita mwiku, mwiku au kiporo, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Tuna kiporo, bario au mwiku. Basi kiporo, bario au mwiku ni chakula kilichofanya nini? Bila shaka ni chakula kilicholala. Basi chakula kilicholala, chakula kilicholala bila shaka twakiita bario, mwiku au kiporo. Na kana chakula hicho bila shaka tuna hali ya kuambua, ni kitendo mtazamaji, tunakuambua. Kuambua bila shaka ni kitendo, tunakuambua. Kuambua ni kitendo kipi mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama? Hiki ni kitendo ambacho kwacho bila shaka ama tunaweza sema ni hali ya kuondoa maganda kwenye viazi au muhogo. Hali ya kuondoa maganda, hali ya kuondoa maganda kwenye viazi au muhogo, muhogo, muhogo. Hiyo hali ya kuondoa maganda kwenye viazi ndiko kwa bila shaka huitwa kuambua, ila wewe sio kuchonga. Mtazamaji, nasikia wengine wakisema kuchonga viazi. Tafadhali, hiyo hali tunaita kuambua, ila sio kuchonga. Hali ya kuondoa maganda kwenye viazi, au vile vile kando na viazi pia waweza ukaondoa maganda kwenye muhogo. Mtazamaji ambaye sasa hivi tazama, tuna hali ya kufanya nini? Kuandika meza ni hali ya kuweka chakula mezani tayari kwa ulishi. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, basi kuandika meza, kuandika meza mtazamaji, sio kuchukua kalamu kisha waanza kuandika meza tafadhali, ama kuchora pale ama kufanya mambo yako kwenye meza, la hasha. Hiki ni kitendo ambacho kwacho bila shaka hutumika, ni msamiati kwayo wa jikoni, na bila shaka ni acha tuandike hapa, kuandika meza. Basi nimewadokezea kuwa kuandika meza ni hali ya kuweka chakula kwenye meza ama mezani tayari kwa kula. Kuweka chakula mezani tayari kwa ulishi. Kuweka chakula au mlo ukipenda, chakula mezani, mezani tayari kwa ulishi, tayari kwa kula au ulishi, tayari kwa kula, ama waweza sema ulishi. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, kando na kuandika meza, bila shaka pia tuna hali ya kubanika. Tuna hali ya kubanika, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, tuna kubanika. Kubanika ni kitendo kipi kwacho takrima kwayo tamrini?
Bila shaka kubanika ndiko kwayo ama hali ya kuweka kitu kwenye moto ili kichomeke au kiive. Hali ya kuweka kitu, hali ya kuweka kitu, kuweka kitu motoni, kitu motoni au kwenye moto. Tayari kwa nini? Tayari ama ili kichomeke, unaweza sema ili kichomeke au kiive, ili kichomeke, kichomeke au kiive, kiive. Basi hiyo hali huitwa kubanika. Kwa mfano, tuna aina nyingi kwazo za vyakula ambavyo kwavyo hubanikwa. Mfano mojawapo ni mahindi au hindi ukipenda. Hindi ni katika umoja, katika wingi bila shaka ni mahindi, ngeli ya lia. Basi mara nyingi twala mahindi banika, sio mahindi choma. Nasikia watu wakisema hebu nisaidie hapo mahindi choma. Hiyo tu ni hali tu ya kufanya nini, mawasiliano, ambao hali ya kuwasilisha tu ama kuwasilisha ujumbe mtazamaji, ambayo bila shaka watu wengine tukiangazia katika nini, katika fasihi andishi tunakubalika kutumia nini kuzungumza, ama jana tulipokuwa tukiangazia sajili kwazo, sajili za nini, sajili za lugha, bila shaka tuliweza kuangazia sajili ya lugha gani? Sajili ya lugha isiyo rasmi ambayo unakubalika, ni lugha ambayo haihitaji kuzingatia takrimi kwa ama takrima kwayo au matumizi ya kisa, ama ya kisarufi mtazamaji, ama izingatie mawanda kwayo ya lugha. Hapo unakubalika labda kusema kuchoa mahindi choma, lakini tunaporejelea katika Kiswahili fasaha bila shaka tutasema mahindi banika, kwa sababu imebanikwa, imewekwa kwenye moto na kikachomeka ama kikaiva, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi tunasema mahindi banika katika Kiswahili fasaha. Kisha tuna hali ya kuchanja kuni ambayo kila mtu natumai anajua, anaufahamu hiyo hali, kuchanja kuni. Basi tunaweza andika kuchanja kuni. Basi bila shaka kuchanja kuni ni hali gani kwayo mwanagenzi? Hii tu ni hali ya kupasua kuni ili ziwe ndogo za kufanya nini? Za kukokea moto. Unapasua kuni, kupasua kuni, kupasua kuni ili ziwe ndogo, ili ziwe ndogo ndogo, kwa minajili ya kukokea nini? Kwa minajili ya kukokea kwa minajili ya kukokea moto ama za kukokea moto. Na tunatumia vifaa aina ainati kama vile nini, shoka, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, kuchanja kuni. Kisha tuna hali ya kuchemka, ni hali ya maji kutanuka kutokana na nguvu za joto. Kuchemka mtazamaji, kuchemka ni kutanuka kwayo maji, ni hali ya maji kutanuka kutokana na nguvu za joto. Basi maji yanapotanuka bila shaka tunasema kuchemka. Kuchemka ndiko kwayo kutanuka mtazamaji. Kisha tuna hali ya kucheua, ni hali ya kusaga chakula kwa meno kama jinsi anavyofanya ng'ombe. Kucheua. Kucheua ni hali ya kusaga chakula kwa meno, jinsi anavyofanya ng'ombe. Natumai wao wana ng'ombe. Ng'ombe mara nyingi kufanya nini? Kucheua, kutafuna tafuna chakula kwenye mdomo, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi tutasema kucheua, kusaga chakula kwa mdomo ama kwa meno, mtazamaji, tutasema kusaga chakula kwa nini? Hali ya kusaga chakula kwa meno kama fanyavyo ng'ombe.
Basi kwa meno afanyavyo ng'ombe, afanyavyo nani? Ng'ombe. Kisha kando na hali hiyo bila shaka kando na kucheua tuna nini? Tuna kuchochea. Kuchochea ni hali ya kufanya moto uwake sana. Kuchochea, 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 hali ya kufanya moto uwake sana, uwake sana ni kuchochea. Ndiko kuacha kuchochea, mtazamaji ambaye sasa hivi yantazama. Kisha hali ya kupika chakula kama vile nyama au samaki moja kwa moja kwa moto ndiko kwayo kuchoma. Unachoma kupika chakula moja kwa moja kwa moto ndiko ni kuchoma. Kisha kando na hali hiyo ya kuchoma, mtazamaji, tuna hali ya kuchuja. Ni hali ya kutenganisha vitu vilivyo majimaji na vile visivyo majimaji. Basi tutasema tukakuwa ni kuchuja. Kuchuja, hali ya kutenganisha nisha vitu vilivyo majimaji kwa vile visivyo majimaji, kwa vile visivyo majimaji, vitu vilivyo majimaji na visivyo nini, na visivyo majimaji, visivyo majimaji, maji maji. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, huko ndiko kwayo kufanya nini? Kuchuja. Kwa mfano ufanyavyo baada ya upishi wa chai pale unafanya nini? Wachuja chai ambayo kwa bila shaka utakuwa unayaondoa yale majani, kisha na kusalia nini na chai, bila shaka mtazamaji, ama na kusalia hiyo nini, hiyo hali basi bila shaka ndio huitwa kufanya nini? Kuchuja, unatenganisha. Kisha tuna hali ya kudondoa ambayo ni hali ya kutenga nafaka nini na ndume. Kudondoa, basi tuna kudondoa, kutenganisha nisha nafaka na ndume, na ndume. Unatenganisha ama kuondoa, kutenga nafaka kwa ndume, kutenganisha ama kutenga, yote ni mamoja mtazamaji, kutenga au kutenganisha nafaka na ndume. Kisha tuna hali ya kufanya nini? Kuepua, hali ya kuondoa chombo cha upishi ama cha kupikia kwenye jiko baada ya upishi ni kuepua. Kuepua, kuepua, kuondoa chombo cha upishi ama chombo cha kupikia kwenye jiko baada ya upishi, kwenye jiko baada ya upishi, baada ya upishi. Hiyo hali niko kwayo bila shaka huitwa kuepua, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kuepua ndiko kufanya nini? Kuepua mtazamaji ndiko kuondoa chombo cha kupikia kwenye jiko baada ya upishi. Baada ya kukamilisha upishi wako, bila shaka utaondoa chombo hicho kwenye nini? Kwenye jiko. Hiyo hali ndiyo kwayo bila shaka huitwa kuepua. Kisha tuna hali ya kugegeda. Kugegeda mtazamaji ni hali ya kula chakula kama vile muhogo kabla ya kupikwa. Mara nyingi watu penda kugegeda muhogo. Bila shaka ambayo kwayo ni hali ya una yuala muhogo kabla ya kupikwa jinsi ilivyo mbichi. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, kugegeda, Kugegeda, kula chakula kama vile mihogo au viazi vitamu, vile muhogo kabla ya kupikwa. Yuko ni kugegeda, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha kando na kugegeda, pia tuna hali ya kuinjika au kubandika. Tuna kuinjika au kubandika. Kuinjika ni kuweka, hali ya kuweka chungu au sufuria kwenye nini? Kwenye jiko ili kupika ama kwa minajili ya upishi, mtazamaji. Basi tunasema kubandika. Kubandika ama kuinjika. Kuinjika au vile vile waweza sema kubandika ni hali ya kuweka chombo cha upishi kwenye jiko ili kupika, kwenye jiko ili kufanya nini mtazamaji? Ili kupika. Hiyo hali ndio kwayo bila shaka huitwa kuinjika au kubandika. Tuna hali ya kukanga, na ningependa tu niwaelezee tofauti iliyopo baina ya kukaranga na kukanga tafadhali. Hiyo ni baadhi ya misamiati ambayo kwayo mara nyingi tunatumia mle jikoni, kukaranga na kukanga. Basi ile jambo ambalo kwalo ningependa nikudokezea kwa hayo ni maneno mawili ama ni vitendo viwili tofauti mtazamaji. Ni vitendo viwili tofauti. Tuna kukanga, kukaanga na kukaranga. Basi kukanga ni hali ya kupika chakula mtazamaji, ama unaivisha chakula kwa kutumia mafuta ya kupikia. Hiyo hali ya kuivisha chakula, kuivisha chakula, kuivisha chakula kwa kutumia nini? Kwa kutumia mafuta, mafuta ya kupikia, mafuta ya upishi au ya kupikia. Huko ndiko kwayo kukaanga. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, tuna baadhi ya vyakula ambavyo kwavyo huwa tunavikanga kama vile samaki, twakanga samaki mtazamaji. Tuna nyama, mara nyingi twakanga nini? Twakanga nyama, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na vile vile tuna kukaranga. Kukaranga ndiko kwayo bila shaka kuivisha chakula kwa namna gani mtazamaji? Kuivisha chakula kikiwa kavu ama kikiwa kikavu bila nini? Bila mafuta wala maji, lakini si kufanya nini, ila si kuchoma. Naomba tafadhali uweze kutofautisha baina ya kukaranga na kukanga. Nimesema kukanga ni hali ya kuivisha chakula kivipi? Kwa kutumia nini? Kwa kutumia mafuta mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, unaivisha chakula kwa kutumia mafuta ya kupikia. Ila hali kukaranga ni hali tu ya kuivisha pia chakula, lakini tofauti iliyopo baina ya misamiati hiyo miwili ni kuwa kukaranga utaivisha chakula kikiwa kikavu bila mafuta wala maji, ambayo bana pia sio kufanya nini na sio kuchoma. Tafadhali usije ukakanganyikiwa kati ya kukaranga na kuchoma. Kukaranga unaivisha chakula bila nini? Bila mafuta ya kupikia au bila nini? Bila maji, bila mafuta wala maji, lakini si kuchoma. Kwa mfano tuna vyakula ambavyo watu tunavikaranga. Kwa mfano tu mtazamaji, ni njugu. Tafadhali, njugu watu tunakaranga kwa sababu gani? Njugu haihitaji mafuta wala maji, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Basi huo ni mfano mojawapo wa chakula ambacho kwacho hukarangwa. Basi kukaranga, kuivisha chakula Bila mafuta ama bila kutumia mafuta ya kupikia wala maji, bali sio kuchoma. Kisha kando na kukaranga, bila shaka tuna hali ya kufanya nini? Tuna hali ya kukoka moto, ni hali ya kuwasha moto ili uwake. Hiyo hali ambayo kwayo unawasha moto mtazamaji ili uwake, ndiko kwa huitwa kukoka moto. Basi kukoka moto, kukoka moto, kufanya moto uwake mtazamaji, ama tunaweza sema nini? Tunaweza sema fukakuwa una hali ya kuwasha moto ili uwake, hali ya kuwasha moto ili uwake, hali ya kuwasha moto, kuwasha moto ili uwake. Kisha kando na hali hiyo mtazamaji, kando na hali hiyo bila shaka tuna kukoroga na kumenya pia. Kukoroga ni hali ya kupika chakula cha nini? Cha maji maji kwa kutumia nini? Hali ya kupika chakula cha maji maji kwa kutumia kijiko. Unakoroga mtazamaji. Kukoroga natumai kila mtu ayajua kukoroga, kupika chakula cha maji maji kwa kutumia kijiko, kwa kijiko. Hiyo hali ni kukoroga. Kisha kando na kukoroga mtazamaji, basi tuna hali ya kuoka, ni hali ya kupika chakula kwa kutumia joto katika joko au tanuri. Hali ya kupika chakula kwa kutumia joto kwenye joko au tanuri ni kuoka. Kwa mfano, tuna mifano kwa ya vyakula ambavyo kwavyo huokwa. Mfano mojawapo ni mkate. Basi mkate au keki huokwa mtazamaji, hasa mkate huokwa, kuoka. Basi kuoka nimesema fikakuwa ni kupika chakula kwa kutumia joto kwenye nini? Kwenye joko au tanuri. Kisha tuna nini? Tuna hali ya kupakua ama kuandaa chakula. Ni ile hali ambayo kwa bila shaka unaweka chakula kwenye sahani tayari kwa ulishi ama tayari kwa kula. Mtazamaji ambaye sasa hivi hiyo nitazama, hiyo ni kufanya nini? Kupakua, kupakua, kupakua au kuandaa, kuandaa, kuweka chakula sahani tayari kwa ulishi. Weka chakula kwenye sahani tayari kwa ulishi, tayari kwa ulishi. Huitwa kufanya nini? Huitwa kupakua. Tuna hali ya kupara. Kupara ni hali ya kuondoa magamba au magamba ya samaki kwa kutumia kisu. Kupara, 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 kuondoa magamba ya samaki kwa kisu ama kwa kutumia kisu, kwa kisu mtazamaji. Huko ndiko kwayo kufanya nini? Kupara. Kisha tukimalizia malizia tuna nini? Tuna hali ya kupuliza. Kupuliza ni hali tu ya kufanya moto wake sana kwa kutumia nini? Vukuto, ambacho kifaa ambacho kwacho tutumia kusababisha moto wake sana, ama waweza tumia nini? Mdomo. Hiyo hali ya kupuliza, kupuliza. Kisha mtazamaji, kando na hali ya kupuliza, tuna hali ya kutafuna. Kutafuna ni hali ya kusaga chakula mdomoni kwa meno. Unaposaga chakula mdomoni, kutafuna. Saga chakula mdomoni.
Basi hiyo hali bila shaka tunaita kutafuna. Unasaga chakula mdomoni, na bila shaka unasaga chakula hicho kwa kutumia nini? Kwa meno, ama kwa kutumia meno. Kwa meno. Bila shaka tuna nini? Hali ya kutokosa ni hali ya kupika chakula kwa kutumia maji pekee. Unapopika chakula kwa kutumia maji pekee, hiyo hali tunaita kutokosa. Kutokosa. Na bila shaka tuna baadhi ya vyakula ambavyo kwavyo hutokoswa. Pika chakula kwa kutumia maji pekee, kwa kutumia maji pekee. Kwa mfano tuna vyakula ambavyo hutokoswa kama vile mahindi. Unaweza ukayatokosa mahindi mtazamaji. Tuna viazi vikuu pamoja na viazi vitamu tokoswa. Unapika chakula kwa kutumia nini? Kwa kutumia maji pekee. Ni bila shaka hiyo ni hali ambayo kwayo hahitaji matumizi kwayo ya mafuta ya kupikia, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Kuna hali ya kutokota, ni hali ya kitu cha maji maji kuchemka kwa nguvu. Kutokota, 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 kutokota. Hali ya chakula ama chakula kufanya nini? Hali ya kitu cha maji maji kuchemka kwa nguvu. Na tuna hali ya kuumuka. Kuumuka ni hali ya chakula kufura, labda kwa kutiwa hamira. Kuumuka. Tuna baadhi ya vyakula ambavyo kwavyo umuka kwa kutiwa ama kwa kutiwa nini? Hamira. Mojawapo ya vyakula hivyo ni maandazi pamoja na chapati, mtazamaji. Humuka, kumuka, kumuka, kufura kwa chakula, kufura kwa chakula labda kwa kutiwa nini? Hamira. Chakula kufura, hali ya chakula kufura labda kwa kutiwa nini? Hamira. Unaweza sema, unaweza ongezea labda kwa kutiwa hamira. Kisha tuna hali ya kuzima moto. Kila mtu anajua hali ya kufanya moto usiwake. Na bila shaka tukimalizia tuna makombo au masalio. Makombo au masalio. Masalio. Makombo au masalio ni chakula kilichosalia baada ya kula. Chakula kilichobaki baada ya kula. Kumbuka fika kwa kuna tofauti iliyopo baina ya makombo au masalio na nini? Na mwiku au bario au kiporo. Mtazamaji, kiporo au mwiko au bario nimewadokeza fika kwa ni chakula kilicholala, na kabla ya chakula hicho kilale, umekila chakula kikasalia pale, mtazamaji, hakijalala bado, basi chakula hicho ndicho kwacho huitwa makombo au masalio, chakula kilichobaki baada ya nini? Baada ya kula, hakijalala bado. Kikishalala mtazamaji, tunakiita vipi? Kikikwisha lala tunakiita kiporo, mwiko au bario. Lakini kabla kulala mtazamaji, huitwa masalio au makombo. Kisha tuna masizi au mashizi ukipenda, ni ile tu ule uchafu mweusi wa sufuria au chungu, ule uchafu mweusi ambao hutokea kwenye sufuria au chungu unapopika ama baada ya upishi, huo uchafu ndio kwao huitwa masizi au pia wazaita mashizi. Ni kibadala, masizi ni kibadala cha neno mashizi. Kisha tuna mchanyato, ni upishi wa ndizi au mhogo uliokatwa katwa vipande vidogo vidogo na kupikwa. Kuna yule upishi ambao bila shaka unakata mihogo au viazi vidogo vidogo. Oh, mtazamaji, hiyo hali ndiyo kwayo bila shaka huitwa, basi hiyo hali ndiyo kwayo huitwa mchanyato. Ni mchanyato. Mchanyato. Mchanyato nimedokeza kuwa ni upishi wa ndizi au mhogo vidogo kwa uliokatwa vipande vidogo vidogo, uliokatwa, upishi wa mihogo, upishi wa mihogo Au ndizi uliokatwa vipande vidogo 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 vidogo, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha mwisho tukimalizia, tuna hali ya kusonga, ni hali tu ya kupika sima kwa kutumia nini? Kwa kutumia mwiko, sima au mbondo. Kisawe cha neno sima ni mbondo ama ugali ukipenda, mtazamaji. Kisha tuna utando unaobaki au unaosalia kwenye chungu au sufuria baada ya kupika sima au wali, basi utando huo huitwa ukoko. Ukoko, utando unaosalia kwenye sufuria, baada ya kupika ugali ama baada ya kupika ugali au hata wali, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Basi chambilecho wahedi waliokulikuntu jungu kuu halikosi ukoko, mtazamaji. Basi ukoko tu ni ule utando unaobaki kwenye nini? Kwenye chungu au sufuria baada ya kupika sima au ugali ama au kunradhi au wali, mtazamaji. Tuna hali ya kufanya kilicho kikali au kilicho moto kuwa baridi. Hiyo hali tunasema kuzimua, ila sio kupoesha. Nasikia watu wakisema wanapoesha, ati ninapoesha uji angaa niweze kunywa ukiwa baridi, ama labda napoeshea mtoto uji. Si kupoesha, mtazamaji, tafadhali twasema haya, nimesema ni kuzimua, mtazamaji. Basi zimua ni zimua, unazimua, zimua, kufanya kilicho kali, kilicho kikali, au moto kuwa baridi, kuwa baridi. Basi ndiko kwayo kuzimua, ila sio kupoesha. Tafadhali nisisikie tena wasema kupoesha, mtazamaji. Hiyo ni hali ya kuzimua, unafanya kilicho kikali au moto kuwa baridi. Mfano tu nimesema maji au uji, unaweza fanya maji kuwa baridi ama vile vile unaweza fanya uji kuwa baridi. Basi hiyo hali ya kufanya ama kukifanya ama kufanya kilicho kikali au moto kuwa baridi ni kuzimua, ila sio kupoesha, jinsi mnavyotumia mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi nashukuru kwa muda wako, kwa kufanya nini, kwa muda wako ambao bila shaka umeweza nyenyekea na ukaweza kutazama kipindi ama kufuatilia kipindi Chambilecho Wahedi Waliokulikuntu. Kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslahi naye. Bila shaka nashukuru kwa kukubali wito na kuweza kujifunza mambo sihaba katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili kupitia kipindi ukipendacho cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii, nami Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Basi kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu, nikitumai fika kuwa Dayani mwenye kujalia jala zake neema tolatola akijalia, bila shaka taweza kufarikiana. Lakini kabla nikuage mtazamaji, ningependa tu nikuulize, je, wajua fika kuwa Janabi? Tafadhali, je, wajua fika kuwa Janabi ni jina gani? Ni jina la heshima linalomaanisha mheshimiwa. Mtazamaji, tafadhali tafakari. Je, wajua fika kuwa Janabi? Tafadhali, wajua fika kuwa Janabi ni jina la heshima linalotumika kumaanisha mheshimiwa, na jina hili bila shaka huwekwa mwanzoni mwa nini? Mwanzoni kabla ya nini? Kabla ya jina rasmi. Basi natumai umekwisha jua fika kuwa Janabi ni jina la nini? La heshima linalomaanisha au kisa na maana mheshimiwa, na bila shaka jina hili huwekwa mwanzoni kabla ya nini? Kabla ya jina kamili. Basi uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe, au uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi itakapofarikiana inshallah. Wasalamu.